Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio. Ninaamini ya kwamba sote tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kuja kumsindikiza ndugu yetu ambaye ameenda kutuacha katika ulimwengu wa dhiki. Kwa hiyo nitaomba wote tuweze kusimama ili twende kuanza ibada letu, tuweze kumheshimu Mungu. Tunaenda na wimbo wa wokovu namba 143. Heri alisi Yesu ni wangu, yeye
mchunga, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri. Roho na moyo vimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele.
Ni lazima katika maisha tunayoishi tuwe na furaha. Furaha ni tunda, furaha ni tabia ya kimungu. Sisi ambao tunamjua Kristo, hata kama ndugu amelala, ni lazima tuwe na furaha. Sema amen. Ni lazima tuwe na furaha. Tukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura yake ya 14 mstari wake wa 13, maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho, maana matendo yao yatafuatana nao. Sema amen.
Amen.
Ni heri kufa katika Kristo, ni baraka kufa katika Kristo, kuna usalama. Na huyu hajafa, amelala, ametulia. Tunaamini ya kwamba siku moja tutakuwa naye. Sema amen.
Amen.
Lakini ni ole ukifa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni laana ukifa tofauti na mapenzi ya Mungu. Lakini tukifa na Yesu Kristo kuna baraka, kuna neema. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mateso ya mtumishi wa Mungu ni ya muda mfupi, ni ya kitambo. Na wakati tunapotesa watumishi wa Mungu, wakati tunapoua watumishi wa Mungu, mateso yetu ni ya milele. Lakini mateso ya watumishi wa Mungu ni ya kitambo. Tukisoma kitabu cha Mhubiri ile sura yake ya 3 mstari wake wa 2 unasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hakuna mwanadamu ambaye amejua siku ya leo kama tuko mahali hapa. Ni mpango wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kila mwanadamu ni lazima apitie katika njia hii. Ayubu ile sura yake ya 14, maandiko yanasema kwamba kila mwanadamu Aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni fupi, tena zimejaa taabu. Yaani maisha tunayoishi ni maisha ya taabu, maisha ya huzuni, lakini kitu cha msingi ni kuwa ndani ya Kristo. Kitu cha msingi ni kumtafuta Bwana ili hata tukifa siku moja tuweze tuishi na milele. Na Mungu atubariki. Amen.
Awawi uzinga singine saa chaku ya kwanza kizunchi ya saa chaku
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Naona hivyo ndio jinsi watu wanapenda. Dakika 3 mambo yameisha. Asante sana. Ndio, kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake, na Mungu amemtumia dakika fupi kulingana na wakati tulionao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Basi sitaenda kuongea mengi, acha niseme tu mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Basi tunaendelea na ratiba ya ibada yetu kama ilivyoratibiwa. Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha
Ndiyo, tunafikiri muda si rafiki zaidi kama watangulizi walivyoongea, na kabla ya yote nimwalike mwenyekiti wa zoni aje tusikie mawili matatu. Baada ya hapo nitamkaribisha mwenyekiti wa kijiji cha G3, labda na mwenyewe ana neno la kuongea, kisha nitafunga ukurasa kwa ajili ya uongozi.
socho
Karibu mwenyekiti.
owe babita ani
Enu maneno. Asante. Awali ya yote acha nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana kwa yake kila kitu kinawezekana.
awe tawala taye mamba shabo manye
Ndugu zanguni, nafikiri tuko hapa kwa niaba ya kumshindikiza huyu kijana wetu ambaye katuacha toka siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 6 2026.
awe obe to zomo ndo te zomo ta tawala taye mo ano.
Muda sio rafiki. Zone yetu, zone ya 7, kwa kweli inayo majonzi sana, kwa sababu hiyo tarehe 14 Jumapili tulipoteza vijana wawili kwenye zone yetu.
Omo ole kama vile efeli wabaganda bino barabara.
Mmoja alikuwa mwanajamii wa kijiji cha ya 3 au H3 na mwingine huyu katika kijiji cha ya 3. Kwa kweli tuna majonzi makubwa sana, maana hii ndio nguvu kazi ya kesho vijana ambao tunakwenda kuwapoteza. Kwa hiyo tuna majonzi, tunataka maombi yenu kwetu ili kwamba Mwenyezi Mungu apate kutufariji kwa ile ambalo limekwenda kutukumba. Kulingana na muda, kawaida kabisa tunatoa sheria ya kwamba mida ya saa 11 iwe ndo tayari tumeshamaliza harakati zetu za mazishi, lakini kulingana na hivyo tunakuwa chelewa. Ila hata nizungumzie haya. Jambo la kwanza, naomba tunajua ya kwamba sote kwamba Warundi wanarejeshwa kwao, na yeyote yule ambaye atakuwa anamhifadhi Mrundi basi atakula. Vijana wameingia sana kwa starehe ya pombe, na hiyo starehe ya pombe inakwenda kuwasababishia kuwavuruga akili, na si pombe tu, hata bangi wanatumia. Kwa maana hiyo, vijana, ole kwenu endapo kwamba utakutwa wewe unaikalia pombe au bangi, unakaa unakunywa kwa mazingira ambayo sio ya kwako, sio sehemu yako, sio kwenu, basi serikali itachukua hatua, kwa sababu umeshazidisha sana. Vijana wengi wanateketea kwa kuendekeza pombe na bangi, akili zao sasa hivi hazipo sawa, kuliko kukaa kulea familia, aidha kuandaa hizo pesa kwa niaba ya familia, wao wanaenda kuandaa kwa niaba ya sherehe zao ambazo sio za kimsingi. Kwa hiyo ole kwenu, tunataka tuishi kwa amani na usalama na familia zetu. Hawa wanywaji wa pombe mtakapomuona yuko barabarani analewa, aidha yuko sehemu anakunywa, hata fimbo pigeni, maana ugomvi Mjibu wa maadili, labda watateketeza, wataenda kutelekeza hivi ili kwamba wasiendi kuharibu hii familia ambazo zinakuja nyuma yetu, maana kuna wengi familia ambayo inatutegemea sisi. Kwa hiyo ndugu zanguni, acha nimalizie kwa hili. Kuna mchakato kila mwaka, endapo mwanajamii una kazi ya kujenga nyumba, ufyatuaji wa tofali, sheria ni kwamba unatakiwa uandike barua ya ombi. Ukishaandika barua ya ombi, basi unapeleka barua yako kwa kiongozi wa kijiji. Kiongozi wa kijiji anasaini, unakuja kuipeleka kwenye ofisi ya zoni. Ofisi ya zoni nayo inachukua majukumu ya kusafirisha ngazi husika, sio kwanza kufyatua huku hujaandika, huwa hujapata kibali cha kufyatua tofali. Angalieni ili msije kubomolewa nyumba zenu, aidha kubomolewa tofali zenu. Na kuna wale ambao wanaandika maombi yao hawatekelezi vigezo katika maombi yako.
Kwa upande wa kanisa, marehemu tulimfahamu kwa jina la Juma Hamisi, lakini jina maarufu Donke. Pia marehemu tulimpokea katika shirika letu la PBFCT ambalo linapatikana maeneo ya Etwa jirani na store. Kipindi tumepokea shirika hili, kijana huyu Jimmy alikuwa miongoni kabisa mwa waanzilishi. Kati ya vijana ambao tumefanya nao kazi kwa upande wa kanisa, Jimmy alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ilipofika mwaka wa 2019, ndugu Jimmy Donke alitamani kubatizwa na kanisa ikatimiza haja ya moyo wake. Kwa hiyo Jimmy alibatizwa kwa ishara ya maji mengi. Maisha yake kanisani, Jimmy Donke tumekuwa naye kanisani. Kiukweli amekuwa kijana mwaminifu sana na mchapakazi shujaa kwa upande wa kanisa. Kila kazi ambayo ilifanyika kanisani, yeye alikuwa ni wa kwanza kufika mapema kabla watu wote hawajafika. Lakini pia hata siku za ibada, ikiwa ibada inaanza saa 4, yeye alikuwa anafika saa 2 ameshakuwa kanisani. Kwa hiyo tunakumbuka mambo ambayo ameyafanya kanisani. Ni kweli tumebakiwa na upweke mkubwa sana. Familia ilitukabidhi kijana Jimmy Donke ili kumwelekeza kabisa moja kwa moja kanisani, na yeye akaelekea kufanya hivyo. Na ilipofika mwaka huu kama mwezi wa pili, kijana akawa haonekani tena kanisani. Tulijaribu kumfuatilia hata katika familia, kijana akawa amepotea kabisa. Lakini tuliendelea kumtafuta kama kanisa, lakini kuanza huo mwezi wa pili mpaka amepotuacha hatukumuona tena kanisani. Kilichosababisha tuje kumzika, sisi kanisa la PBFCT, kwa mila na taratibu zetu za shirika, Mkristo akimaliza miezi kadhaa haonekani kanisani, akipata shida sisi uwaga hatuhusiki. Lakini tunaenzi kazi na juhudi zake alizokuwa anazifanya kanisani. Tumekumbuka matendo mema ambayo ameyatenda kwa upande wa kanisa, tukaona ni bora tuje tuhifadhi mwili wake kwa upande wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumepata taarifa yake ya kifo siku ya kwanza asubuhi, tukasikia kwamba Jimmy ametuacha kama familia ilivyohadisia, na sisi vivyo hivyo ndivyo tulivyosikia. Na sisi kama kanisa hatuna mengi sana ya kusema, lakini tumehuzunika kwa sababu tumempoteza. Hata kama alikuwa na siku nyingi haonekani, labda angekuja. Lakini pia kuna wakati dada yake alifariki ambaye alikuwa hana dhehebu lolote. Huyo kijana Jimmy Donke kati ya familia alisimama kuomba kanisa iweze kufanya ibada ya mazishi kwa dada yake. Kwa heshima ya kazi aliyokuwa nayo na juhudi kwenye shirika, ilibidi tuje kuhifadhi mwili wa dada yake kulingana na sauti yake. Haya yametusababisha sisi kuumia kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Bwana ametoa, Na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Amen. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sina la ziada, acha niukaribishe kwenye kipindi kinachofuata, ni kipindi cha kuweza kushika picha. Kwa hiyo kwenye ratiba ya kushikwa picha, kisha hao wajomba mtu watakaribia na wao wajiandae.
Ni bende picha. Ni bende picha. Nishi bende picha.
Wajomba mtu. Basi kama hawajakuwa tayari, tuweze kukaribisha kijiji cha F3. Kijiji cha F3 pamoja na G3 ikiwa hapo karibu. F3 na G3 wasogee wapigwe picha. Kijiji cha F. Grupe bingwa, grupe bingwa, grupe bingwa. Tuwe haraka kidogo kwa sababu muda sio rafiki.
Shuka Bwana kwa uwezo na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako ututembelee Bwana. Shuka.
Kanisa, karibu kupigwa picha.
Kwa uwezo na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako ututembelee Bwana. Shuka. Shuka Bwana kwa uwezo na nguvu. Shuka
Sawa, tunaendelea, tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea. Tunafika kipindi cha kuweza kusindikiza marehemu katika sehemu yake ya milele ambao ni malaloni. Basi niweze kumkaribisha mchungaji Celeste Kashindi.
Ushiwe nayo vile vyake. Ona vile.
Sema kimeumana. Kisha bwana. Beno, wataka watu wapi kwa mipanga? Sema kimeumana. Utapigwa kipanga. Acha kushuti. Nishakupa siri hivyo. Nitakimbia zangu kule mbele. Kimbia zangu kule mbele. Nitakopea kule. Mzuko pala tano. Oni shichona ine shi. Nyokata wiwa mbele nishishole wose ule vita wa mpaka watu wa cha mipanga hiyo. Ule vita ya familia. Nitakukataa leko. Achocho, utafika kule kote. Utafika mimi na hela zangu kona hapa. Kwa blaza hapo nichukua ngubira. Ndio ni posti kule kwa sasa. Watatuua. Alienda kula nini? Mimi hata nikimbie zangu mbio hapa. Ni simu tu ndo naendesha yangu. Utafika mpaka wapi? Mimi naenda zangu hiyo. Vingine vya.